Siku ya Dayosisi ya Karagwe, KAD Day. Na katika ibada hii tutakuwa na matendo kadhaa ya kuweka mawe ya msingi, tutakuwa na huduma ya neno la Mungu, lakini pia tutatumia muda wa kutosha kwa ajili ya kukumbushana, kusalimiana, kuhimizana na kuombeana. Basi niwakaribishe nyote katika ibada hii na tuianze ibada hii kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tuimbe wimbo namba 148 baada ya kusikia zaburi ya siku. Karibu zaburi ya siku.
Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndiyo hao wana watakaozaliwa wasimame na kuambia wana wao, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Neno la Mungu.
Mungu wetu
Anapenda tuwe wake,
dhambi zetu
tuache tumfuate.
Mungu wetu
Anapenda tuwe wake,
dhambi zetu
tuache tumfuate.
Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikilize jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Kwa hiyo tujinyenyekeze mbele za uso wake Mungu na kumungamia Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza. Wote na tuseme: Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, naungama kwamba nimekutenda dhambi, wewe na jirani zangu, kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa Roho Mtakatifu wako,
Uishe dhamiri yangu na uniwezeshe kuwasamehe
na jirani zangu, ili niweze kukutumikia wewe katika upya wa maisha,
kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amina.
Wapendwa katika Bwana, ungamo hili mlilolifanya ikiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazieni ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Msaada utakaoonekana tele
Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana.
Wala ukuu wake hautambulika.
E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru.
Na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote,
na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amin. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tumwombe Bwana katika amani.
Bwana uturehemu.
Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Bwana uturehemu.
E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.
Bwana uturehemu.
E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu waliowaridhia.
Twakusifu, twakuhimidi,
Twakuabudu, twakutukuza.
Twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu,
Bwana Mungu,
Mfalme wa mbinguni,
Mungu Baba Mwenyezi,
Bwana pekee Yesu Kristo,
Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu,
Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu,
uturehemu.
Wewe uichukuaye dhambi ya ulimwengu,
ukubali ombi letu.
Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba,
uturehemu.
Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu,
ndiwe peke yako Bwana,
ndiwe peke yako uliye juu,
Yesu Kristo,
pamoja na Roho Mtakatifu,
katika utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Tugeukiane na tutakiane amani ya Bwana.
Amani ya Bwana iwe nawe pia. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Sikilizeni aya ya siku. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu uliyetuumba na kutukomboa na kututakasa, twakushukuru kwa rehema zako, kwa kipaji chako. Tunakuomba uyafunue macho yetu Tuzitambue siri zako na kuhimidi utukufu wako. Mwishoni tuwe wenyeji wa ule mji wa mbinguni, tutakapokusifu na kukutukuza kwa ndimi mpya, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja wa Utatu, daima milele na milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya Dayosisi ya Karagwe kumkaribisha Baba Askofu Ambere Mwaipopo, mkuu wa Dayosisi ya Ziwa Tanganyika yenye kiti cha uaskofu mji wa Sumbawanga, ili atuongoze katika tendo la kuweka jiwe la msingi.
Tuanze tendo hili la kuweka jiwe la msingi la nyumba ya mchungaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu ametuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanya yote katika jina lake Bwana Yesu, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Sasa msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amina.
Jiwe walilolikataa waashi
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Tukiwa na shukrani kwa Mungu, basi ninaweka jiwe hili la nyumba hii ya mchungaji wa jimbo la Karagwe Kati katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa lako lipate kuimarishwa. Mungu wa Utatu awatangulie wajenzi wa nyumba hii na kuwalinda ili walitukuze jina lako takatifu, na kanisa lako lipate kuimarishwa. Uwape mawazo ya kutegemea na furaha hata mwisho. Tuombe. E Mungu mwenye nguvu zote, kwa mdomo wa mtumwa wako Daudi tunasikia, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. E Bwana, tunakuomba uibariki kazi hii ili jina lako lipate kuhimidiwa, ili nyumba hii iwe mahali pa kuonyesha utukufu wako. Washike wote wanaochangia na wanaojenga nyumba hii, uwabariki ili wasibaki gizani, bali wakumbuke ni wewe Bwana unayewalinda hapa kazini kila siku. Tunategemea msaada wako ili tuimalize kazi hii. Mapenzi yako yatimizwe kwetu jinsi kanisa lako linavyokuomba kila siku. Uzidi kutuonyesha wajibu wetu, e Bwana, na sadaka zetu uzipokee, tupate kubarikiwa nawe, na amani yako ikae nasi, na kazi za mikono yetu uzibariki. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Siku ya amani. O Bwana.
Sasa ifuatayo ni historia fupi ya Dayosisi ya Karagwe tangu mwaka wa kupokea Injili hadi sasa. Mwaka 1910 misionari wa kwanza mkoani Kagera Dr. Ernst Johansen alifika Kashura Bukoba akiwa chini ya chama cha Bethel Mission cha Ujerumani. Misionari wa kwanza huyu aliwasili Karagwe, naye huyu aliyewasili alikuwa Diakonia Rainer Groth, na kwa jina maarufu aliitwa Rwenyegeza, kwa Kiswahili aliyejikaribisha. Alifika mwishoni mwa mwaka 1910 akielekea Rwanda, na aliweka kituo cha kwanza kwa mafundisho ya neno la Mungu pale Nyakanga Nyakashenyi, na huu ndio ulikuwa mwanzo wa injili hapa Karagwe. Mwaka 1912 wamisionari walianzisha huduma ndogo ya tiba pale Nyakanga, mahali ilipo hospitali teule ya halmashauri ya wilaya Karagwe kwa sasa. Diakonia Groth hakukaa sana Karagwe, kwani alihamia Ndolage baada ya kuanza vita kuu ya kwanza ya dunia. Kazi aliyoianzisha iliendelezwa na mwinjilisti Samuel Matovu kutoka Uganda ambaye aliwasili Karagwe mwaka 1914 akitokea Kashura Bukoba alipofanya kazi na misioni ya Bethel. Wakristo wa kwanza wanne Karagwe walibatizwa mwaka 1922 kutokana na kazi nzuri ya huyu mwinjilisti Samuel Matovu. Mwaka 1924 walifika wamisionari wa Kimethodist kutoka Afrika ya Kusini kufuatia Wajerumani kuondoshwa na vita kuu ya kwanza ya dunia, wakaendeleza kazi hii iliyoanzishwa na Wajerumani. Na Wajerumani walirudi mwaka 1928. Mwaka 1933 kanisa la kwanza la kudumu lilijengwa Lukajange, ambapo sasa ni makao makuu ya dayosisi yetu. Na mwaka 1935 shule ya kwanza ya msingi ilifunguliwa hapo Lukajange ikiendeshwa na kanisa. Mchungaji wa kwanza mzawa hayati Paulo Mgangara alibarikiwa mwaka 1942. Na Wakristo waliendelea kuongezeka japo polepole hadi miaka ya 1953 alipofika mchungaji Dr. Finn Alan Elbert kutoka Denmark ambaye aliongeza kasi ya ongezeko la Wakristo. Mwaka 1953 kituo kidogo cha tiba pale Nyakahanga kilikuwa kimeendelezwa, hivyo kikapewa hadhi kuwa hospitali, na shule ya msingi Lukajange ikapandishwa hadhi na kuwa shule ya kati, yani middle school. Midoro. Hii middle school kwa sasa ndiyo inaitwa shule ya msingi ya Kiingereza tegemeo. Mwaka 1960 kanisa la Kaskazini Magharibi mwa Tanganyika ambalo wakati ule lilijulikana kama kanisa la Buhaya lilianzishwa, ambapo makao makuu yake yalikuwa Bukoba chini ya Askofu Bengt Sundkler aliyetumwa na chama cha kimisioni cha Sweden CSM. Kanisa lilijumlisha wilaya za sasa za Bukoba, Misenyi, Karagwe, Muleba, Biharamulo, Kyerwa na Chato. Mwaka 1963 makanisa saba ya Tanganyika yaliungana na kuunda kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanganyika au Tanzania, na kanisa la Buhaya likaitwa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Muundo Na urithi wa uaskofu wa dayosisi hiyo ukaanza kuenea nchini kote sambamba na uaskofu wa aina nyingine kutoka Ujerumani. Muungano wa makanisa saba yaliyounda KKKT ulikuwa wa pekee duniani kwa sababu ni makanisa au dayosisi yaliyounda kanisa na si kanisa lililounda dayosisi hizo na makanisa hayo. Upekee huo umekuwa chachu ya kukua kwa Uluteri nchini, kwani unawafanya waumini kuwa ndio wamiliki wa kazi ya misioni na uinjilisti. Dayosisi ya Karagwe haitarajii kuachana na upekee huu. Piga makofi. Dayosisi ya Karagwe ilimeguka kutoka Dayosisi ya Kaskazini Magharibi tarehe 7 Januari 1979. Kauli mbiu ya uanzishwaji wa Dayosisi ya Karagwe ilikuwa ni kuleta huduma ya karibu. Sema huduma ya karibu. Kabla ya kuitwa Dayosisi ya Karagwe, eneo la Karagwe lilikuwa na majimbo mawili tu ambayo yaliitwa Jimbo la Magharibi A, yani Rukajange, na Jimbo la Magharibi B, Kyerwa, ambazo sasa ni wilaya mbili za kiserikali. Kutokana na kupanuka kwa huduma, ongezeko la Wakristo na ombi la Wanakaragwe la kufikishiwa huduma za kiroho karibu zaidi, ndipo ulifikiwa uamuzi wa kuanzisha dayosisi mpya ya Karagwe katika sinodi iliyofanyika Ndolage mwezi Machi mwaka 1977. Pamoja na changamoto ya vita ya Kagera, kurithi madeni ya kituo cha Nyakahanga, mitaa mingi iliyokuwa imefungwa wakati ule, hata baada ya kufunguliwa, hofu ya kufungwa tena ilikuwepo. Maandalizi yalifanywa na Dayosisi ya Karagwe ilikazinduliwa rasmi Januari 1979 chini ya askofu wa kwanza hayati Baba Askofu Paulo Rwanyamukaga Mukuta. Dayosisi ya Karagwe ilianzishwa wakati huo ikiwa na Wakristo 31,763, wachungaji 19, sista mmoja, wainjilisti 87, mitaa 87, sharika 13 na majimbo manne ya Rukajange, Kyerwa, Bweranyange na Mabira. Hadi kufikia sasa dayosisi ina jumla ya Wakristo 287,932 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, wachungaji wakiwa ni 101, masista 15, wainjilisti 282, mitaa 312, sharika 52, majimbo 8 na jimbo teule 1. Askofu hayati Paulo Mukuta aliongoza dayosisi tangu mwaka 1979 hadi 1996. Alifuatia Askofu Nelson Kazoba mwaka 1997 hadi 2003 na kufuatiwa na Askofu Daktari Benson Kalikawe Bagonza mwaka 2003 hadi sasa. Uaskofu wa Dayosisi ya Karagwe ni wa mnyororo, yani apostolic succession, yani ni uaskofu wa mfuatano wa kimitume. Dayosisi ya Karagwe haina mpango wa kuachana na urithi huo wa kiimani kwa sababu ukisha uanza huwezi kuuvunja, na inazisii dayosisi nyingine kuingia katika utaratibu huu. Pamoja na ongezeko la huduma za kiroho, kumekuwepo pia ongezeko la huduma za kijamii na kiuchumi. Huduma za elimu sasa imefikia shule za msingi 3 zote za mchepuo wa Kiingereza, shule za sekondari 3 na chuo cha kilimo na mazingira yani Karuko, vyuo vya ufundi stadi 2, chuo cha maabara, Na chuo cha Biblia kimoja. Huduma za afya hadi sasa kwa hospitali inaendelea kupanuliwa hadi kufikia uwezo wa kulaza wagonjwa 240 na kupokea rufaa toka vituo na hospitali zaidi ya 50. Zahanati 5 zimeanzishwa pamoja na huduma za afya ya msingi.
Ninauwasha mshumaa huu wa matumaini katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi mengi.
Tunapenda kushukuru Baba Askofu pamoja na Wakristo wenye umri sawa na Dayosisi kwa jinsi walivyotuwakilisha. Asante sana Baba Askofu.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Maishani mwetu. Asifiwe. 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 Bwana asifiwe. Maishani mwetu. Haleluya. Asifiwe. Bwana ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Asifiwe. Asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye maishani mwetu. Maishani mwetu. Asifiwe. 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 Bwana asifiwe. Asifiwe. Maishani mwetu. Asifiwe. Uzihesabu idadi ya nyota, kuzipa zote majina. Asifiwe. Uzihesabu idadi ya nyota, kuzipa zote majina. Asifiwe. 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 Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Maishani mwetu. Maishani mwetu. Asifiwe. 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 Bwana usifiwe. Maishani mwetu. Asifiwe. Yesu ni jina lenye nguvu litupalo moyo mkuu. Jina hili ni jua liwakalo ndani yetu usiku mchana. Wenye kiu tumekunywa maji, tumetosheka bila ya pesa. Asifiwe.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 23 mpaka ule wa 26, nami nasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya nabii. Tuamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwenguni kote na la kimitume. Twakiri ubatizo kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amina. Washarika tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mguse mwenzako, mwambie acha kununa. Leo ni siku ya furaha. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama tusikie neno la Mungu, neno ambalo linaongoza maadhimisho haya kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari mmoja ule wa 18. Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: yadhuru nini lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam nitafurahi. Yadhuru nini? Kwa njia zote Kristo anahubiriwa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetupendelea sana, ukatupa nafasi ya kushiriki katika ibada hii kubwa ya maadhimisho ya miaka 44 ya kanisa lako hapa kwa Wanyambo. Tunakushukuru Kwa kuwa una makusudi nasi, nena na roho ya kila mmoja, sema na moyo wa kila mmoja, mhudumie kila mmoja kwa neno lako. Uhimidiwe, utukuzwe wewe Mungu uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Geuka kulia na kushoto kwako, mwambie mwenzako karibu nyumbani kwa Bwana. Tena mwambie kwa kufurahi na kwa tabasamu, mpe tabasamu lako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Wakati unaketi mwambie karibu tule na kunywa mezani kwa Bwana. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi, naomba tuketi, naomba tuketi. Baba Askofu, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wanakaji kujaliwa na Mungu kufikisha miaka 44 ya kazi ya Injili hapa tangu kuanzishwa kwa dayosisi hii. Miaka 44 sio miaka michache. Tuliona wale waliosimama hapa wakati wanamsaidia Baba Askofu kuwasha mshumaa, hawakuwa watoto, si watoto, ni watu wazima. Miaka 44 ni watu wazima. Miaka hii 44 imefikiwa kwa neema. Mwambie mwenzako ni kwa neema. Hii imefikiwa kwa neema ya Mungu, na sisi sote tulioko hapa leo tumepata upendeleo wa pekee kwa neema yake Mungu. Tuko hapa, Wapare wako hapa, Wasukuma wako hapa, makabila yote yako hapa. Jana tulitambulishwa tukaambiwa tusimame. Kanisa la Mungu la KKKT zima liko hapa. Hakuna mtu ambaye, hakuna dayosisi ambayo utakuta haina mtu hapa. Wote tuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu. Na tupo hivi jinsi tulivyo kwa sababu Yesu ametutengeneza. Haleluya! Kwa sababu Yesu ametutengeneza. Naelewa kwamba katika ibada kubwa kama hii kuna mtu ameketi mahali, anapojitazama anatazama kwamba yeye amependeza kuliko mwingine, anapojitazama anatazama yeye ni bora kuliko mwingine. Uko hivyo kwa sababu Yesu amekutengeneza. Na Yesu huyu anayetengeneza watu ndiye ambaye ametufanya sisi sote tukae hivi. Mwambie mwenzako umependeza. Ninajua hiyo ni shida kwa akina mama kumwambia mwenzake amependeza. Naijua hilo tatizo, nalijua, lakini Yesu atalishughulikia pia. Ndugu zangu, uwepo wetu sisi sote unatengeneza historia ya aina yake katika maisha yetu. Nimesema tupo hapa na tupo kwa jinsi tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu na kwa kuwa Yesu ametutengeneza. Ndugu zangu, tunapokuwa kwenye ibada kubwa namna hii, wako wanaosikitika. Acha shida zako huko nyumbani, acha masikitiko, mpe Mungu mashangilio. Mchungaji wangu, hata kama unawaza posho ya mwezi huu itakuwaje, itakuwa tu. Mpe Mungu mashangilio na heshima ili Yesu aonekane, utukufu na sifa viwe vyake. Jambo la pili, niwapongeze kwa kujaliwa na Mungu Roho Mtakatifu katika kuchagua uchaguzi wa neno kuu la maadhimisho. Yadhuru nini? Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila, ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Haleluya! Kristo anahubiriwa. Na Paulo anaongeza anasema, si kwamba tu Kristo anahubiriwa, lakini yeye anapoona hivyo anafurahi na ataendelea kufurahi. Kwangu mimi naliona neno hili ni neno muhimu kwetu leo, sio kwa sababu ya maadhimisho haya tu, lakini pia kwa sababu ya nyakati na majira ambayo kanisa la Mungu hapa Tanzania linapitia, hasa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Wale wanaofahamu wapi kanisa litapita watakubaliana nami ya kwamba neno hili
Ni Roho Mtakatifu amewapa. Kane kwamba hamnazo. Anapotengeneza figisu, ubaya unaingia. Na ubaya unapoingia, ndugu zangu, ubaya ni dhambi. Ubaya haujawahi kumwacha mtu salama. Halo? Halo? Wachungaji wenzangu, tuko wakati mgumu. Kanisa la Mungu, tuko wakati mgumu, wakati uliojaa fitina zisizo na mfano wake. Wachungaji watakubaliana nami, ikiwa mmoja Mungu amempendelea akampa vipawa fulani, akampa karama fulani, yamkini si wote wanaomtia moyo, wengine wanamvunja moyo. Anaonekana ana karama na vipawa, badala ya kumtia moyo ili ufalme wa Mungu uendelee, wanamvunja moyo. Tena wanaweza kumvunja moyo na kumsingizia na mabaya mengi ili asikubalike. Hata usipomkubali wewe, Mungu anayemtazama anamkubali. Ndugu yangu, usihangaike. Hata kama hawakuoni, Mungu anakuona. Hata kama hawakubali, Mungu anakukubali. Na Mtume Paulo anasema yadhuru nini? Hata Mjema asipokubali, baba askofu, bado utakuwa Bagonza unayefanya mambo makubwa. Halo? Halo, Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa watumishi tuliopewa huduma ya Injili, Yesu atuokoe katika hilo. Tumewekeana fitina mahali fulani kwenye Trinity, ataeleza Baba Askofu Bagonza baadaye. Kwenye yale mahusiano ya dayosisi tatu, liko jambo limejitokeza. Jambo lile ni la mchungaji, usiniulize anatoka Mwanga, anatoka Pare au anatoka Karagwe. Wanafanya kazi wachungaji wawili kwenye usharika. Halafu huyu mmoja Mungu akamuinua, kipawa chake kiko juu. Yule wanayesaidiana naye akaanza kuleta figisu ili akataliwe, sio na washarika tu, hata na uongozi wa dayosisi. Sasa alipoandika barua, anajibu barua iliyoandikwa ya mwaliko wa kwaya, alafu mwenzake akaja pale aliposaini, yule mchungaji mwingine akaja akaweka alama ya msalaba mbele ya jina lake. Maaskofu mnajua ni nini hicho eh? Ile ni alama ya maaskofu kwamba yule aliyeweka pale anasema haandiki jina askofu, anapiga msalaba alafu anaandika Mjema, anajulikana huyu ni Askofu Mjema. Alafu barua ikapelekwa kwa askofu kwamba hebu angalia, huyu ameshaanza kujiinua, anajiita hivi. Inaingia akilini kweli wapendwa? Inaingia akilini kweli? Tuko salama wachungaji wangu? Tuko salama kwa hilo? Hatuko salama. Ni lazima tujikague. Ni lazima Yesu huyu tumruhusu atutengeneze, tuache wivu usiotusaidia. Akina mama, naona mmeshangilia. Nyinyi nanyi mna dozi yenu hapa, naomba muisikilize. Akina mama, acheni ubaya. Hawa akina mama wanapendana, wako kwenye grupu moja la WhatsApp, wako kwenye grupu moja la kusaidiana, wanakwenda kwenye sherehe, wanaanza wamekaa meza moja. Mwenzao akitoka kwenda kujisaidia, wanasema hebu muangalie jinsi anavyotembea. Hiyo nguo anafikiri imempendeza, haijampendeza. Hata hilo wigi halijampendeza. Acha wivu. Nasema nguo ya watu, kitambaa cha watu kizuri, huo mshono sasa, huyo aliyemshonea. Mwambie mwenzako acha ubaya, acha fitina, kwa kuwa, naomba nimalizie. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ana makusudi na huyo unayemwazia mabaya. Huo ubaya hautamshinda, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na ubaya. Ubaya utakurudia wewe usipotubu. Tubu leo. Amini Bwana awapenda, amin wabariki, atawahurumia wote.
Watakaomjia yeye. Huko kwenye furaha unaenda wapi? Watakaomjia, tazama naja, tazama naja, tazama naja. Usimwangukie mtu, mwangukie Yesu Kristo. Mungu akubariki.
Uaminifu, uadilifu na bidii. Watambue kuwa mamlaka yoyote yaliyo halali yatoka kwako. Wawezeshe kuwa wasikivu, imara katika maamuzi yao na wenye kutawala katika haki, uhuru na utulivu. Tunakuomba ee Mungu, uzidi kuwajalia hekima yako viongozi wa nchi zilizo vitani, ili kupitia hekima itokayo kwako vita ikome na watu wako wapate kuwa huru na salama. Tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, awe na afya njema. Uwabariki wasaidizi wake wote katika ngazi mbalimbali. Waondolee upofu na kuwaepusha na mazoea, ili wamsaidie rais wetu kupambana na rushwa katika maisha na utawala wa serikali yetu. Taifa letu litawaliwe katika haki na amani, twakusihi.
E Bwana, E Bwana, E Bwana, usikie kuomba kwetu. E Bwana, E Bwana, E Bwana, usikie kuomba kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tukae.
Ndugu zangu wapendwa, na hasa wageni wetu, napenda kuwashukuru KAD Day ya mwaka 2023. Mmetuheshimu bila kuhesabu gharama za kifedha za muda wenu, na baadhi yenu mmetuchangia bila kuheshimu na kuogopa gharama za kisiasa. Kwa kweli hata kama hatukuwa na sababu ya kuja kwenu, sasa tumepata sababu ya kuja kwa sababu mnatupenda na sisi hatuna sababu ya kujizuia kuwapenda. Asanteni sana. Bila shaka ndugu zangu, na hasa wale mliotoka Dar es Salaam, Sumbawanga na Kilimanjaro na Kigoma, bila shaka mmeona kwamba kuja Karagwe ni zaidi ya kuwa na nauli, ni zaidi ya kuwa na gari zuri, ni zaidi ya kuwa na afya nzuri wala kuwa na muda. Kuja Karagwe ni wito. Kama huna wito, hata kama una vyote nilivyovitaja, huwezi kuja Karagwe. Unasafiri mpaka unasahau unaenda wapi. Unasafiri mpaka unasahau ulianza safari yako lini. Unasafiri mpaka unasahau siku hiyo ni siku gani uliopo. Kwa kweli mnastahili tuzo maalum kwa kuja Karagwe. Mungu awabariki sana. Nisemapo Karagwe namaanisha Karagwe, Kyerwa na Ngara. Mipaka ya kiserikali haina uwezo wa kubadili DNA yetu. Sisi ni wamoja, Wanyambo wa Karagwe na sasa na Wahangaza, na tunaunganishwa na mengi, hata kama tunagawanywa na mambo machache sana. Na kinachotugawa zaidi siku za karibuni ni mipaka ya kisiasa ambayo tunapambana nayo isitugawe, tuendelee kubaki kitu kimoja.
Pamoja na shukurani zangu nyingi kwa wageni wetu na marafiki na washarika wote, na waomba mniruhusu niseme mambo matatu ya msingi sana kwa ajili ya siku hii ya Karagwe Day. Actually sio matatu, ni zaidi ya matatu, lakini nitasema kwa haraka. Jambo la kwanza, tulipoanzisha Karagwe Day tulilenga na tutaendelea kulenga wanakaragwe wote waipende, waienzi na waiunge mkono na kuitetea dayosisi yao pendwa ya Karagwe. Waipende, waienzi, waiunge mkono na kuitetea dayosisi yao ya Karagwe. Mambo manne. Dayosisi hii ndiyo iliyotutambulisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye akatupokea na kutufanya kuwa warithi kupitia ubatizo. Kisha Bwana Yesu akatukabidhi tena kwa mzazi wetu Karagwe ili atulee kwa upendo na kutukuza katika imani. Kwa njia ya malezi ya mama Karagwe tukafanywa watoto wa Mungu. Tulikuwa na koo zetu hapa Karagwe, wako Abasita, Abayango, Abazaraba na Barunginkanye, Abairiri, Abagara, Abanjojo, Abaheta, Abahutu, Abazaraba na Babi, nata Abasingo. Lakini yote hayo wakageuzwa na kupata ukoo mmoja mpya unaoitwa Abakristo. Mwiko wetu sio tumbili tena, sio ng'ombe mwenye madoadoa, sio konokono, sio chura, bali mwiko wetu sasa, mwiko wetu ni dhambi na utambulisho wetu ni Kristo Yesu. Na waalika nyote tuipende, tuienzi, tuitetee na kuiunga mkono dayosisi yetu pendwa ya Karagwe. Jambo la pili, dayosisi hii imepitia mambo mengi, mara vita ya kwanza na ya pili, mara vita ya Kagera, mara kukimbiwa na wamisionari, mara kudharauliwa, mara kutengwa na mengine mengi. Kwamba imebaki ni dayosisi iliyosimama na kumhubiri Kristo wakati wote, si kazi ya mtu awaye yote, ni kazi ya Mungu na ulinzi kwa dayosisi pendwa ya Karagwe. Mungu ni mkubwa, ashukuriwe na kupewa sifa yeye peke yake, kwa sababu ndiye aliyeifanya kazi hii. Hatuna mpango wa kuacha kuipenda dayosisi yetu, hatuna mpango wa kuacha kuitetea dayosisi yetu, na hatuna mpango wa kuacha kuienzi na kuiunga mkono dayosisi yetu pendwa ya Karagwe. Tatu, neno kuu la KAD Day mwaka huu kama alivyotuhubiria Baba Askofu Mjema linasema yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Wafilipi 1 mstari wa 18. Wale wote wanaohubiri kuhusu Karagwe kwa fitina na husuda au kwa hila na roho mbaya, wote hao wakidhani kwa kufanya hivyo wanaongeza mateso ya dayosisi yetu pendwa, napenda kuambia kuwa kufanya hivyo Kristo anasikika zaidi. Wanatusaidia kumwona Kristo kwa uhakika kila wanapoongeza fitina zao kwetu. Tumeuona mkono wa Bwana, tunayo sababu ya kuimba haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, kazi yetu imepanuka sana. Kama mlivyosikia, mwaka 79 tulipozaliwa tulikuwa Wakristo 30,000. Leo hii Tuko karibu 300,000. Hii ni kazi ya Kristo akiwatumia wazee na wahudumu, wainjilisti, masista, wachungaji na maaskofu wote walionitangulia. Kwa niaba yao wote napenda kuwashukuru waumini wote wa KKKT nchi nzima na Wanakaragwe kwa upendo wenu kwa dayosisi yetu pendwa. Naomba msiache, lakini mjilinde sana na mtu anayetaka mpende yeye kuliko mnavyolipenda kanisa lenu. Tano, kanisa letu ni la Kiinjili tena la Kiluteri katika Tanzania yetu. Hili ni kanisa la Mungu, lakini limekabidhiwa kwa dhamana kubwa ndani ya mikono yetu ili tulilinde. Sisi Wanakaragwe tutaendelea kulipenda kanisa letu, tutalitetea kanisa letu ili libaki ni kanisa la Mungu, sio kanisa la mtu. Sinodi iliyopita ya 23 ilitamka kuwa dayosisi zote ziendelee kuwa msingi na mwangalizi wa kanisa hili. Nguvu za dayosisi ziongezeke zaidi badala ya kuzipunguza. Tutasimamia msimamo huu kwa gharama yoyote. Hatuko tayari kulichukia kanisa letu wala kulitelekeza kwa sababu ya mtu au tukio lolote. Tutaendelea kujitenga na maamuzi yote mabaya yanayomfunika Kristo asionekane na kuwafanya watu waonekane zaidi. Mungu wetu ni wa thamani, ametupenda akatuweka katika kanisa hili pendwa la Kiluteri lenye urithi wa matengenezo na sauti ya kinabii. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokea baraka ya Bwana ninyi nyote mnaoishi kwa kumtegemea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Matendo yangu yote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo.
Neema
ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Mwende kwa amani ya Bwana na msisahau
Namshukuru.